Mtazamaji wa JMTV popote pale ulipo, asante na karibu katika mada ya siku ya leo ambayo inazungumza nini kifanyike ili kuhakikisha ukatili wa kesi za kingono zisimalizike katika level ya kifamilia. Na hapa niko na wadau watakwenda kujitambulisha na kueleza nini maoni yao kuhusiana na mada ya leo. Unaitwa nani?
Naitwa Savel Octan S.
Mimi naitwa James Emmanuel Mosha.
Asante. Mada kubwa ambayo tuko nayo ni sisi kuhitaji kutambua jamii inatambua nini kuhusiana na ukatili wa kingono ambao umekuwa ukifanyika kwa asilimia 75 ndani ya bara la Afrika pamoja na ukanda wa Afrika Mashariki ikiwa ni kwa asilimia 55. James Emmanuel Mosha, kwa upande wako unafikiri nini kifanyike ili tuweze kutokomeza kabisa kazi hii ambayo imekuwa ikikumba jamii?
Unajua huu ukanda wa Afrika na ya Mashariki, hususan unapozungumzia swala la ukatili wa kijinsia au wa kingono, si ndio hivyo? Umalizika kwa kifamilia kwanza ni kutokana na aina ya maisha ambayo wana Afrika ama watu wa ukanda wa Afrika Mashariki wanayoishi. Sisi wengi huwa tunaishi katika ile ujamaa, tunaishi kwa kujuana. Kwa hiyo linapokuwa linatokea tatizo, mara nyingi huwa tunatamani zaidi tu zitumike busara, mara nyingi tunatamani zaidi zitumike familia kuweza kusolve tatizo hili, lakini bila kujua kwamba tunaweza tukatumia busara, lakini dakika ya mwisho tukawa tujatengeneza solution nzuri ya sisi kuweza kufanyaje, kuweza kulisolve hili tatizo la ukatili wa kingono. Hivyo nahisi sasa ni namna nzuri ya serikali sasa kuweza kufika katika maeneo haya husika, pengine kuweza kuwekeza nguvu katika zile sheria ama adhabu ambazo wameziweka juu ya watu wote ambao wanakuwa ni watenda na watendewa wa swala la ukatili wa kingono kuweza kupata haki yao inayostahili. Na hisi serikali sasa ni wajibu sasa hivi wa kuanza kukaa na hawa watu, lakini kuweza kujisogeza karibu na jamii hizi kuweza kukomesha hili swala, kwa sababu linaanzia katika ngazi ndogo ya familia, vijiji, lakini pia kata. La sasa hivi tunaizungumzia Afrika Mashariki na tunaizungumzia Afrika kwa ujumla.
James, umezungumza vizuri, lakini kumekuwa na tatizo, watu wanafanyiwa ukatili hawasemi ndani ya nini, ndani ya familia zao. Sasa nini kifanyike kuhakikisha matatizo haya ambayo yanafanyika ndani ya familia yasiishie hivyo? Jambo ambalo linatakiwa kumalizika kisheria limalizike kisheria, jambo ambalo linatakiwa limalizike kifamilia limalizike kifamilia, lakini swala la ukatili hakuna familia ambayo inaweza kulimaliza hili swala kifamilia ama kindugu. Wewe kipi ambacho unakiona hasa serikali ifanye kuhakikisha tatizo hili la ukatili wa kingono linakomeshwa?
Kwanza kabisa unapozungumzia hii aspect ya ukatili wa kijinsia ni kitu ambacho kinaiaffect jamii nzima, kwa maana sio ukanda wa Afrika tu, lakini pia nchi nyingi ambazo zinapatikana kwenye bara la Afrika, lakini pia hata Ulaya. Nadhani kitu kilikuwepo karne kadhaa zilizopita, kwa sababu sio kama kimeanzia Afrika, kwamba ni kitu ambacho kilikuwepo na kitaendelea kuwepo kama tu jamii itakuwa labda imeshindwa kujiswitch kati ya ule mfumo ambao ni rafiki hasa kwa vijana wao, mabinti wanao wa kiume, kwamba kuna namna ambayo serikali kama serikali, lakini pia hizi taasisi za kijamii, kwa maana ya kwamba zile ambazo ni government organization, kwa maana ya zile taasisi za kiserikali, lakini pia zile non government organization, kwa maana ya taasisi zilizokuwa za kiserikali, kuna namna ambayo wanatakiwa wawekeze nguvu. Kwa namna ambayo wanatakiwa wawekeze nguvu. Kwa mfano, kama serikali ingeamua kuweka hii part ya unyanyasaji wa kijinsia kama sehemu ya masomo, hasa watoto wakiwa shuleni, basi iwe ni moja kati ya mada za kufundishwa. Na nadhani hiki kitu serikali ishaanzia kufanya, nadhani utekelezaji siku kadhaa zilizopita au miaka kadhaa iliyopita, kwa sababu hadi sasa hivi nina imani kwa wanafunzi wa shule ya msingi ambao tunatazamia kwamba ni wadogo. Unakuta mtoto bado hajafikia miaka 15 lakini tayari yuko shuleni na anafundishwa hasa nini juu ya ukatili wa kijinsia, lakini pia wanajaribu kufundishwa nini njia ambazo hasa wafanye hasa pale wanapokuwa wamekumbwa na kadhia hii. Na nadhani tu walimu kama walimu wao wenyewe nadhani wanajaribu tu kuwaelezea kwamba utakapoona labda maybe haki yako labda hii, kwa sababu hii hapa ni haki.
Ndio.
Hii hapa ni haki. Itakapokuwa imevunjwa wajaribu kufanya 1 2 3, hasa nadhani wana direct sana kwenye kulipeleka katika uongozi ambao unahusika. So nadhani serikali kama serikali wenyewe wanatakiwa tu watoe elimu Kwa watoto, lakini pia watoe elimu kwa wazazi, kwa sababu mtoto atakapokuwa amefanyia kitu kama hiki, sio tu anaathirika yeye, lakini pia ni jamii nzima. So litakapokuwa limeenda mbele, litakapokuwa limechukuliwa kiserikali, nadhani moja kwa moja hakuna chombo ambacho kina mamlaka kushughulikia hizi mambo zaidi ya mahakama. Na ili swala litakapokuwa limeenda mahakamani ni pale ambapo sasa adhabu ambazo ziko kisheria ndo zinaanza kutolewa pale, na nadhani kila mtu yuko aware, nadhani kila mtu anafahamu hili kwamba swala litakapokuwa limeenda mahakamani, watakapokuwa wametoa adhabu, ile adhabu inakuwa na lengo kubwa la kuhakikisha kwamba linatoa elimu kwa watu kwamba bwana, alichokifanya mtu fulani bini fulani, basi ni swala ambalo labda lipo kinyume na matakwa ya sheria. So jamii kama jamii wanatakiwa waadapt kile kitu, wanatakiwa wakione, wanaone ile adhabu kama funzo kwao kwamba wasije kurudia tena.
Asante mtazamaji wa JMTV, hayo ni maoni tu ya baadhi ya wadau wameweza kuyatoa hapa na mmeyasikia. Nadhani kwa namna moja ama nyingine wewe mtazamaji umeyapata na utakwenda kuyafanyia kazi. Asante na kwa heri.